Ni juma jingine tunapowakaribisha kwa yale yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Aida Issa. Uchaguzi wa marudio hatimaye ulimalizika huko nchini Kenya na Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi huo. Lakini safari ilikuwa ni ndefu na iligubikwa na visa na mikasa. Wiki kadhaa kabla uchaguzi huo kufanyika, afisa wa tume ya uchaguzi Roselyn Akombe alikimbilia Marekani akisema anahofia maisha yake na kwamba haamini kuwa IEBC itaweza kufanya uchaguzi utakaokuwa huru na wa haki. Matamshi ambayo yalitolewa pia na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati. Lakini licha ya hayo, uchaguzi ukapangwa kuendelea. Mpinzani mkuu Raila Odinga ambaye alikuwa amejitoa katika uchaguzi huo aliwakataza wafuasi wake kufanya maandamano, ila aliwaambia wasiende kupiga kura. Oktoba 26 ikafika na Wakenya wengineo wakajitokeza kupiga kura. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo ikilinganishwa na uchaguzi wa awali. Kumekuwa na tashtiti kubwa juu ya idadi halisi ya wapiga kura. Hata hivyo, tume IEBC imesimama kidete na matokeo yake na kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta kwa mshindi wa uchaguzi wa marudio hapo Oktoba 30, akiwa amepata kura takriban milioni 7.4 au asilimia 98. Na tukirudi hapa Marekani, wiki hii tulishuhudia tukio la kigaidi jijini New York. Sayfullo Saipov, raia wa Uzbekistan na mkazi wa jimbo la New Jersey, hapo Oktoba 31 aliendesha gari yake aina ya pickup na kugonga watu waliokuwa katika eneo moja la waendesha baiskeli mjini New York. Shambulizi hilo lilipelekea vifo vya watu 8 na wengine takriban 12 kujeruhiwa. Saipov mwenye umri wa miaka 29 alisema kuwa alipanga shambulizi hilo kwa majuma kadhaa na inasemekana kuwa amefuata msimamo mkali wa kidini baada ya kuja hapa Marekani. Anasemekana kuwa amekuwa akifuatilia kundi la kigaidi la ISIS na hata kuomba bendera ya ISIS ibandikwe chumbani kwake hapo hospitalini ambapo alikuwa anapata matibabu. Rais Donald Trump ametaka Saipov kufanyiwa kesi haraka iwezekanavyo na kupendekeza apelekwe kwenye jela ya Guantanamo na hata kuhukumiwa kifo. Kufuatia shambulizi hilo, Rais Trump amesema pengine muda umefika wa kusimamisha mpango wa bahati nasibu ya uhamiaji ujulikanao kama Green Card Lottery na kupendekeza kuwepo na mfumo mkali zaidi wa kuchuja watu wanaoingia hapa Marekani. Na hatimaye wiki hii Rais Donald Trump anafanya ziara ya nchi tano huko barani Asia. Ajenda kuu katika ziara yake ni kukabiliana na kitisho cha programu ya nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Itakumbuka kwamba katika siku za karibuni Rais Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wamekuwa wakitupiana maneno makali na uhusiano baina ya mataifa hayo mawili unaonekana kuzidi kuzorota. Trump anatarajiwa kutembelea Korea Kusini Novemba 7, ambayo ni mpinzani mkuu wa Korea Kaskazini. Rais Trump atafanya majadiliano na Rais Moon Jae-in na viongozi wengine, mazungumzo yatakayojadili hususan suala la jinsi gani ya kukabiliana na Pyongyang kadri wanapoendelea kuendeleza kutafuta silaha za nyuklia na makombora ya masafa marefu. Ziara ya Rais Trump inakadiriwa kuwa siku 12 na atazuru mataifa ya Japan, Korea Kaskazini, China, Vietnam na Philippines. Vile vile atahudhuria mikutano miwili huko Vietnam na Philippines. Na kufikia hapo ndio tunatia kikomo safari yetu kwa wiki hii. Asanteni sana kuungana nasi hadi wiki ijayo. Mimi ni Aida Issa nawatakia nyote wikendi njema.